Linamsaidia kujua jinsi kanisa lake linavyokuwa kimafundisho. Pia kulinda kanisa na hila zake, hila za mwovu shetani yanaweza kujipenyeza kupitia mafundisho potofu yasiyo ya Biblia. Kwa unyenyekevu, viongozi kanisa wanasaidia walimu katika uelewa mbalimbali na masomo, hasa masuala ya mtambuka. Tatu, kugundua mapema kama kuna fundisho la uasi linaloingia kanisani kupitia mijadala ya kujifunza Biblia kupitia mwongozo huu, yani lesoni. Namna gani ya kusaidia kabla fundisho halijatoa mizizi. Namba 4, kusaidiana na uongozi wa shule ya Sabato katika mabadiliko yanayofanyika katika idara hiyo, hasa mitaala mipya, miongozo ya mabadiliko kutoka konferensi kuu. Namba 5, kusaidiana na viongozi wa shule ya Sabato kuamsha mambo ya msingi yanayotaka kuamshwa, mfano Sabato za wageni, juma la maombi, kuhudhuria ibada na kadhalika. Namba 6, kuitumia shule ya Sabato kupitia vikosi katika kukusanya michango, malezi ya washiriki, kuhimiza ukuaji wa programu za uinjilisti wa kumshirikisha kila mshiriki katika utendaji hai katika nitarudia. Kuitumia shule ya Sabato kupitia vikosi katika kukusanya michango, malezi ya washiriki, kuhimiza uwakili na programu za uinjilisti na kumshirikisha kila mshiriki katika utendaji hai, yaani total member involvement ambayo ni TMI. 7, wakati wa majukumu mengi yanahitaji kusimamiwa na mchungaji na wazee wa kanisa, kama vile kusimamia ama kuongoza ibada, suala la utawala, uinjilisti na kadhalika. Bado mchungaji na wazee wanatakiwa kuhudhuria shule ya Sabato mwanzo mpaka mwisho. Ushauri kwa wachungaji na wazee wa kanisa. 1, azimia moyoni mwako kuwa hilo linawezekana. 2, usiwe na vikao wakati wa Sabato asubuhi visivyo na sababu. 3, andaa matangazo ya kanisa mapema tangu Alhamisi yawe tayari, yabaki ya dharura tu. 4, jenga tabia ya kuwahi kanisani. 5, soma mwongozo wa kujifunza Biblia ili isiwe sababu ya kutokuhudhuria mkutano wa walimu. Hii wengi wameitumia kama vichaka na kutokuhudhuria kwa sababu hajasoma na hivyo hana kitu cha kuchangia. Ili kulinda heshima yao wanapotezea ofisini. 6, kuimarisha majukumu, kutofanya yafanyike kwa haraka, kutoa nafasi ya kuhudhuria shule ya Sabato. Mwisho. Hivyo mchungaji na mzee wa kanisa, kumbuka wewe ni msimamizi wa mafundisho ya kanisa katika usafi wote. Hii ndiyo sababu unatengwa na kuwekwa mikono ya malezi ya kutunza roho za watu kwa njia ya neno la Mungu. Ndiye tubadilike.
Bwana Yesu asifiwe.
Somo letu la utume linatoka katika nchi ya Australia na linasema chai na simu ya mkononi. Tumekuwa tukitoa sadaka ya 13 mara nyingi hapa, nadhani tunafahamu hilo. Leo tunapata kisa kinachotueleza kuhusu namna ambavyo sadaka ya 13 imefanya kazi huko Australia. Hii ilikuwa ni sadaka ya mwaka 1986 iliyosaidia kufungua bweni la wasichana huko Australia. Anaanza kwa kusema kwamba Ivoni ni mkuu wa kitivo huko Bogenhofen. Anasema kwamba alifurahia sana walipokuwa wameweka sheria kuhusiana na zuio la kutumia simu kwa dakika 45, na walikubaliana katika bweni hilo la wasichana kuacha kutumia simu at least dakika 45 ili wanafunzi hawa wasichana ambao walikuwa katika hili bweni waweze kuwa na mashirikiano mazuri katika mahusiano, katika kuzungumza, kucheka na kufanya shughuli za kufurahiana kama vile kuvuta makasia kwenye mitumbwi katika vijito ambavyo viko katika eneo hilo. Lakini Ivoni aligundua kwamba kila tunapokuwa tukiweka sheria wako ambao wanazivunja. Sasa katika kufuatilia swala hilo, siku moja wasichana kadhaa walikuwa ni wagonjwa, walikuwa katika vyumba vyao vya bweni. Asante. Anasema alikwenda kuwapelekea dawa hawa wasichana wawili ambao walikuwa wanaumwa huko bwenini. Sasa alipofika kule bwenini, kisa kinaeleza kwamba alikuwa anaamini kwamba wasichana wote walikuwa wamezikusanya simu zao na zilikuwa zimekabidhiwa, ikiwa ni moja kati ya challenge kutokutumia simu ili tupate nafasi ya kuwa na mahusiano. Sasa alipokwenda kule bwenini, anasema alipoingia alikuta kitu kama hakiko sawa. Hakujua ni kitu gani, lakini alisema nitajipa muda nijue ni kitu gani. Alikwenda kumpa msichana wa kwanza dawa, na dawa anayohitaji ilikuwa ni mitishamba. Alipofika kwamba ampatie dawa, aligundua yule msichana alikuwa kama ana wasiwasi na kuna kitu alikuwa amekificha kwenye shuka yake. Basi alimpatia dawa, lakini yule msichana akamuuliza kwamba utalala saa ngapi? Je, utarudi kunitazama tena? Ivoni akasema hili swali la kuvutia kiasi gani? Pengine anataka niwe nakuja kumtazama zaidi na zaidi. Lakini yule Ivoni aliondoka akaenda tena kutoa huduma nyingine. Baadaye kwa kuwa moyo wake ulikuwa una wasiwasi kwamba kuna kitu hakiko sawa, ilimlazimu tena arudi baadaye kuja kutazama. Na anasema alipofika, chumba ambacho alikuwa amelala huyu binti kilikuwa kina milango miwili. Alipofungua mlango wa kwanza, aligundua kwamba kuna mwanga kwenye mlango ule wa pili. Kwa hiyo akawa tayari ameshajua kwamba alichokuwa anahisi kilikuwa ni sahihi. Anasema hakufanya haraka kuchukua hatua kwa ajili ya yule binti ambaye alihisi kuna kitu ambacho hakiko sahihi. Anasema alirudi nyumbani kwake na saa 11 alfajiri akaamka akiwa na wazo dhabiti la kurudi kwenye chumba cha yule msichana. Akasema kwa nini? So usiku ule alikwenda, lakini alikuwa anamuomba Mungu amsaidie ili aweze kupata nafasi ya kuzungumza na yule binti. Tukumbuke tunazungumzia chai na simu ya mkononi. Haya ni makubaliano ambayo yalikuwa yamewekwa kutokutumia simu ili tupate nafasi ya kuwa pamoja, kupata nafasi ya kutumia hii yani unajua sasa hivi kunakuwa na watu wanatumia simu sana, hatuna nafasi hata ya kukaa pamoja kama familia. So wao waliweka hiyo challenge ili kuwasaidia kuwa na mahusiano. Lakini anasema ilikuwa ni zaidi ya hapo, wapate nafasi ya kujifunza neno la Mungu kuliko kuwa na matumizi makubwa hayo ya simu. Kwa hiyo anaeleza kwamba aliondoka ile alipofika katika chumba kile, anasema akafungua mlango kimya kimya, akaenda ofisini kwake, akapiga magoti, akaomba Mungu, nifanye nini? Muda huu akahisi kuvutiwa kuzungumza na msichana huyu. Ivoni akarudi kwenye kile chumba Na kutumia saa 2 zilizofuata kuzungumza na mwanafunzi huyu ambaye alimkuta alikuwa na simu nyingine. Kwa hiyo alisubmit simu moja, lakini simu moja alikuwa hakuwa ameikabidhi kwenye uongozi wa shule. Akamuuliza yule binti, kwa nini unafanya hivi? Na wakapata muda wa kuzungumza pamoja. Lakini mwisho wake anasema kwamba binti anamwambia, unajua sikutoka kukupatia simu yangu ya pili na nimekuwa nikiitumia kwa muda huu wote, lakini sasa ni rahisi kukabidhi kwa sababu nimetambua kwamba unajali. Bwana asifiwe. Binti huyu alikuwa akitumia simu, alikuwa na simu mbili na uongozi wa shule haukujua, lakini Mungu alimtumia huyu Ivone ambaye ni mkuu wa kitivo kupeleka dawa ili akagundue kwamba kuna mtu bado hajatia yale masharti ambayo tumewekeana, ambayo ni ya kimsingi sana kwa ajili ya kuwasaidia hawa wanafunzi ambao walikuwa wakisoma hapo. Sasa anasema Ivone alifurahi kwa furaha kuu. Msichana alitambua kwamba hakujaribu kufanya asiwe mwema, bali alimsaidia kushinda uraibu wa vifaa vya kielektroniki. Katika saa za asubuhi mapema, msichana alimfanya Mungu kuwa bwana wa sayansi na teknolojia yake. Bwana asifiwe sana. Sisi pia tuna uraibu wa simu kabisa kabisa. Tutapeana challenge siku moja hapa kanisani. Kuna watu pia hapa wakishika simu kweli unafikiri kama labda anatumia kwa ajili ya kuimba nyimbo za Kristo, lakini ana scroll, ana scroll. Shetani ni mjanja, anatumia hizi simu badala tutumie kwa utukufu wa Mungu, anatuletea vitangazo vya ajabu. Siku moja mimi niko hapa naimbisha, nimefungua tu kitabu cha wimbo likapita tangazo sijui la Tigo, tena wadada wanatikisika tikisika. Hayo yote ni mambo ya ambayo shetani anayatengeneza. Hebu tupate nafasi ya kuzitenga simu zetu pembeni, tupate nafasi ya kuwa pamoja. Umeshaona kwenye familia sasa hivi kila mtu anakuwa ameinamia simu yake, lakini hatuna tena ule uhusiano wa karibu. Imeshakuwa hapa kanisani pia, vijana hawapati nafasi ya kuzungumza mambo yao, lakini muda mwingi kila mtu anaangalia habari yake kwenye simu. Labda Mungu atusaidie kupitia somo hili ili ya kwamba tuweze kujifunza. So anasema sadaka hii ambayo tutaitoa tena inaenda kusaidia ujenzi wa kusaidia kazi ya utume huko division ya Ulaya kati, ikiwemo hiyo Australia. Nani anayejua kwamba sadaka utakayoitoa itamsaidia tena mtu mwingine ambaye anahitaji kumjua Mungu kwa namna mbalimbali? Kwa sababu bila shaka tumeona huyu binti ambavyo alisaidiwa kupitia uraibu wa simu akaacha. Ulikuwa ni mwanzo mzuri and we hope kwamba aliendelea vyema. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni taarifa ya shule ya Sabato ya tarehe 4 mwezi wa 7. Tunamshukuru Mungu kwa upendo wake kwetu wa pekee kwa kutulinda kwa muda wa juma zima la kazi hadi kutufikisha katika Sabato hii ya leo. Jina la Mungu Yesu Kristo lisifiwe. Sehemu ya kwanza, darasa la walimu. Kwa neema na baraka za Mungu, darasa la walimu siku hiyo lilianza mnamo saa 2:10 likiwa na mwalimu mmoja, ambalo liliongozwa na mwalimu Fikiri Madalali aliyeongoza darasa hilo hadi kufikia saa 3:02. Na kichwa cha somo la siku hiyo lilikuwa likisema huduma ya Paulo huko Korinto. Darasa hilo lilihitimishwa na walimu wawili na wakiwa washiriki wakiwa 6. Sehemu ya pili, taarifa za shule ya Sabato ilianza kuwasilishwa saa 3:18 wakiwa washiriki 44. Kipindi hicho kilianza kwa kuimba kwa wimbo wa kwanza wa ufunguzi, wimbo namba 85 uliokuwa ukisema salama tumepita. Fungu la ukariri siku hiyo lilikaririwa na Abasi Mbavu, lililokuwa linatoka katika kitabu cha Matendo 18 mstari wa 9 hadi wa 10, na ombi la kufunga lililetwa na Abasi Mbavu. Kisha tulisomewa taarifa ya shule ya Sabato ya juma lililopita na Shinje Masanja, ambalo lilisomwa vizuri. Ukuziaji siku hiyo uliletwa na Isaya Julius, ambao ulikuzia juu ya Roho Mtakatifu na utume. Wimbo wa pili kutoka kwa kwaya ya lugha ya alama ya watoto. Somo la nchi za mbali au utume lililetwa na Amerika Molel, ambayo lilitoka Australia. Somo la siku hiyo lilikuwa lina kichwa kinachosema zawadi ya maisha mapya. Mwenyekiti wa siku hiyo alikuwa Mzee Fikiri Madalali, ambaye alihitimisha kipindi hicho mnamo wa saa 3:59 wakiwa jumla ya washiriki 147. Huduma yangu kwa Yesu. Waliotembelea kwa kusudi la Injili alikuwa mtu mmoja. Idadi ya magazeti na vijuzuu vilivyotolewa ni 1. Idadi ya mafundisho na mahubiri yaliyotolewa ni 10. Idadi ya roho zilizoongolewa ni 14. Walioshuhudia alikuwa ni mtu mmoja. Idadi ya watu waliosaidiwa walikuwa ni 18. Idadi ya nguo zilizotolewa zilikuwa ni nguo 25. Fedha na thamani na chakula kilichotolewa ilikuwa ni 236,000. Usomaji wa lesoni na Biblia. Waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa ni watu 12. Waliosoma lesoni japo si kwa mpango walikuwa ni watu 36. Waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao walikuwa ni watu 8. Waliosoma Biblia kwa mpango walikuwa ni watu 18. Waliosoma kesha au roho ya unabii walikuwa ni watu 56, watu 53. Waliosoma lesoni za watoto pamoja na watoto wao walikuwa ni watu 16. Waliokariri fungu walikuwa ni watu 8. Walio na mwongozo wa kujifunza Biblia walikuwa ni watu 60. Huu ndio mwisho wa taarifa ya shule ya Sabato iliyopita. Bwana awabariki sana. Karibuni tena Sabato ijayo. Taarifa hii ya shule ya Sabato imeandaliwa na katibu wa shule ya Sabato na kusoma kwenu na mimi Joshua Yona Serea. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Washiriki tunasemaje?
Basi ninapenda kumkaribisha mkurugenzi wa shule ya Sabato kwa ajili ya matangazo, lakini wakati anakuja leo tumehudumiwa na mashemasi. Hivyo basi hawa ni baadhi tu ya mashemasi katika kanisa letu. Ningependa kuwaalika mashemasi wengine walioko huko wasimame nao pia tuweze kuwasalimia washiriki. Karibuni mashemasi. Nasemaje? Haya, karibu.
Mnasemaje kwa mashemasi? Wabarikiwe mashemasi. Amina. Bwana ni mwema wakati wote. Shule ya Sabato. Amina. Basi nimesimama hapa kwa ajili ya kuleta matangazo ya shule ya Sabato. Kwanza nipende kukaribisha wageni waliotutembelea kwa siku ya leo. Ikiwa kama kuna mgeni ambaye ametutembelea kwa